Akizungumza na mawakala hao katika semina iliyoandaliwa na Baraza la Kilimo hapa nchini kwa kushirikiana na Halmashauri ya Wilaya Mufindi, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii ndugu Neto Ndilito amesema wakulima wadogo hawana uwezo wa kununua pembejeo kwa bei kubwa, hivyo mawakala hawa wanatakiwa kupanga bei rafiki kwa wakulima wadogo.
Kodi ya hizi bidhaa, pembejeo hizi, serikali ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli ilizitoa ili kumpunguzia mzigo mkulima wa chini. Sasa tunategemea kabisa kwamba pembejeo hizi mtakapokuwa mnazipata, mnaenda kuwauzia wale wenzetu wakulima kule vijijini, mziuze katika bei ambazo ni bei nafuu na elekezi kwa serikali. Kuna wengine wanalangua na rais hataki kuwanyanyasa wakulima wa chini.
Mkufunzi wa mafunzo haya ndugu Eric Mwinechi amewataka mawakala hawa kuzingatia mafunzo wanayopewa ili kwenda kuwahudumia wakulima kwa ustadi zaidi.
Lengo kuu ni kuleta ufanisi katika usambazaji wa pembejeo. Kwa hiyo wito wangu kwao ni wawe wasikivu na wakatekeleze ambayo tunawaambia, kwa sababu tunaamini kwa haya ambayo tutakuwa tumeshayafundisha, wakiyatekeleza vizuri, kwa vyovyote vile watatoka.
Kwa upande wake, mkuu wa idara ya kilimo, umwagiliaji na ushirika wa halmashauri ya wilaya Mufindi ndugu Damas Lubuva amesema biashara ya pembejeo inatakiwa kufanyika kwa uadilifu mkubwa ili kuinua sekta ya kilimo kwa wakulima wadogo.
Hii biashara inatakiwa ifanyike kwa uadilifu na uaminifu mkubwa. Pia waweze kuwa na elimu ya kutosha jinsi ya kutoa ushauri kwa wakulima, na pia watusaidie katika shughuli za ugani, kwani maafisa wetu wa ugani ni wachache na eneo kubwa la wafanyabiashara hawa ni watu ambao wana elimu kubwa kuhusiana na masuala ya kilimo na ufugaji.
Mtazamaji, mafunzo haya yanaelezwa kuwa yatawapa uzoefu mawakala namna ya kuwahudumia wakulima sanjari na kuwapa mbinu mbalimbali za kilimo bora zitakazoinua kiwango cha uzalishaji wa mazao yao. Shalom Robert, Global News, Mufindi.